Barabara safari ya matumaini kuelekea katika maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane yanayotarajiwa kufanyika hapa mkoani Dodoma mwaka 2025. Lakini leo nakurudisha nyuma hadi miaka 6,000 iliyopita mnamo katika taifa ama katika bara la Mashariki ya Kati, mahali ambapo Vitis vinifera ilianza kuasisiwa hapo kama kilimo rasmi ambacho kilitambulika sana katika maeneo hayo, huku baadhi ya mataifa kama vile Iran yakitajwa kuwa ni moja ya sehemu iliyozalisha zao hilo kwa ukubwa wake. Zao la zabibu baadaye likaingia barani Afrika mnamo karne ya 17. Afrika Kusini inatajwa kuwa ni taifa la mwanzo kabisa Afrika kuanza kuzalisha zabibu kutokana na kuwepo kwa ukoloni wa Kiholanzi. Lakini Tanzania inatajwa kuwa ni moja kati ya nchi ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji wa zabibu na hata ni moja kati ya nchi 10 bora zaidi zinazozalisha zabibu barani Afrika. Lakini pia huenda ikawa ni nchi ya pili inayozalisha mvinyo kwa wingi zaidi barani Afrika. Hapa ni katika kiwanda cha Kisitu Winery mkoani Dodoma, ambapo tunakuja kwa ajili ya kuangalia ni kwa namna gani biashara ya zabibu ilivyo, lakini pia uzalishaji wa mvinyo ulivyo katika kiwanda hiki cha Kisitu Winery. Nitakuwa na nani? Nitakuwa na Mr. Sanga, ambapo kwa pamoja tutajadili kwa kina kuhusiana na mnyororo wa thamani wa bidhaa ya zabibu hapa mkoani Dodoma, lakini pia na fursa zake katika nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangalia ni kwa namna gani sekta za kifedha zinavyosaidia kuibuka na uendeshaji wa viwanda hivi ambavyo kwa kiasi kikubwa imekuwa ni tunu, lakini pia taa inayong'ara kwa wakulima hapa mkoani Dodoma. Niko na nani? Nitakuwa na Mr. Sanga, na nikusihi kwamba kama ndo kwanza unaungana nasi basi usiondoke, endelea kusalia nasi. Mimi ni Nyamguma Mahmud, hii ni Mchongo TV. Nikusihi tu kama ndo kwanza unawasha runinga yako, hii ni Mchongo TV, unatupata kupitia kisimbuzi cha Startimes chaneli nambari 134, lakini pia kupitia Azam channel nambari 19. Endelea tu kufuatilia vipindi vyetu bora. Kwa hakika hapa ndipo ambapo shamba linaunganishwa na maarifa ambayo bila shaka yatakuacha ukiwa unatafakari ni kwa namna gani fursa zinavyoweza kuzalishwa kwa wingi kiasi hiki. Niko na Mr. Sanga, Kisitu Winery. Habari kaka, unajisikiaje?
Safi sana, karibu sana. Tuna amani, tuna amani.
Mna amani?
Karibu sana Kisitu.
Dodoma baridi sana. Dodoma usiku baridi, mchana joto kali.
Ni majira yanabadilika, tumeshazoea. Tumeshazoea Dodoma kuna wakati kunakuwa na jua kali, lakini kuna usiku tunapata upepo wa baridi. Kwa hiyo kama unakuja Dodoma lazima ujue kabisa ikifika jioni lazima uwe na koti ya kuvaa ambayo itazuia baridi. Yes.
Sawa.
Karibu sana.
Sawa, nimefurahi sana kufika hapa Kisitu Winery. Kwanza tuanze, kunatamani kujua historia fupi tu ya kiwanda hiki ni ipi, ilianza lini na vitu gani vilivyowashawishi kuanzisha kiwanda hiki?
Sawa sawa. Kiwanda cha Kisitu Winery kilianzishwa mwaka 2019
Sahihi.
katika wilaya ya Chamwino. Hii kijiji kinaitwa Chinangali 2. Lakini lengo kubwa la kuanzisha hiki kiwanda ilikuwa ni kuunga mkono serikali yetu katika kuongeza thamani mazao yetu ambayo yanapatikana Tanzania, bidhaa zetu ambazo zinazalishwa Tanzania, kuziongeza thamani. Sisi tukaona basi tuna kila sababu ya kuunga jitihada za serikali. Ndio maana tukasema tujenge kiwanda ambacho kitatuwezesha kanda ya kati tukazalisha bidhaa ambayo itakuwa na uwezo wa kushindana kimataifa inayotokana na mazao yote yanayopatikana kanda ya kati, hususan Dodoma. Kwa lengo letu kubwa ilikuwa tuweke kiwanda ambacho tutachakata zao la zabibu na kuweza kuzalisha wine ambayo itashindana soko la kimataifa.
Kipindi mnaanza ugumu ulikuwa ni kiasi gani hadi mkahisi labda huenda ikawa ni changamoto mbele? Vitu gani ambavyo vilikuwa vinawatatiza awali?
Kama unavyojua mwanzo siku zote ni mgumu, mwanzo sio rahisi sana. Mipango ambayo tuliweka kwenye maandishi tukasema tunaenda kutekeleza, lakini unavyoenda sasa field kwa ajili ya utekelezaji utakutana na changamoto nyingi. Kuanzia kwanza upatikanaji wa eneo, baada ya kufanikisha kupata eneo, ujenzi, kuinua jengo kama hili, muda mwingine inawezekana ikawa nje ya bajeti ambazo mlikuwa mmepanga, lakini pia kukamilisha lile lengo ambalo mlikuwa mnatarajia mlifanye, mnaweza mkapata changamoto za kifedha. Kuna changamoto pia za utaalamu, pia elimu. Unaingia kwenye kuzalisha kitu ambacho ulikuwa ukifanyi mwanzoni, lakini unataka uzalishe kwa ubora mkubwa, kwa obvious utapata changamoto za utaalamu. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo tulizipata, lakini pia kuaminika kwa wakulima. Kwa mtu ambaye ndo kiwanda kimekuja kipya, ukijikuta kwenye changamoto za kifedha, wakulima wanaweza sikuamini sana kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa tunapitia mwanzoni.
Sawa, kabla tujaenda kuangalia ni hatua gani ambazo mlizichukua katika kutatua changamoto, natamani kufahamu biashara ambayo ninyi mnaifanya ama sehemu ambapo nyinyi mmeingia kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao yanayopatikana Tanzania, mwenendo wa utekelezaji na ufanyaji wa biashara, kwa maana kuanzia kwa yule mtu wa mwanzo kabisa mpaka niye mnayemfikishia umekaa vipi?
Kinachofanyika kwamba zoezi zima linavyofanyika, kwanza mkulima anakuwa na shamba, yeye anaandaa shamba lake, analima zabibu zake, anazitunza vizuri, anategemea afanye biashara na watu ambao wataweza kuchakata, kununua bidhaa zake zile wakazichakate kuwa mvinyo au kinywaji. Sasa sisi tunaingia wapi? Sisi tunaingia kuanzia moja, kumwelimisha yule mkulima jinsi ya kutunza zabibu, ili akituletea atuletee zabibu ambazo ni bora zitakazotusaidia kuzalisha bidhaa bora. Lakini sisi tunawajibika kuhakikisha yule mkulima tunamlipa vizuri, ili aweze kutengeneza uaminifu. Siku nyingine akirudi shambani sasa kwa ajili ya kulima, ajue kabisa nina mahali ambapo naweza nikapeleka bidhaa zangu kwa uhakika, hatolima tena akiwa hajui atazipeleka wapi. Kwa sisi tunaanzia pale, kuanzia kuzichukua zile zabibu ambazo zimeshavunwa na kuzichakata, kuzifanya kuwa bidhaa kimiminika.
Ni aina gani ya wakulima ambao ninyi mnafanya nao kazi? Wakulima wakubwa kwenye mashamba makubwa au wakulima hata wakulima wadogo wadogo?
Sisi tuna wadau wetu wakubwa ambao tunafanya nao kazi wakulima ni wakulima wadogo na wakulima wa kati. Lakini tuna kundi kubwa sana la wakulima wadogo ambao uwezo wao wa kulima bidhaa, hawana uwezo wa kuvuna, wa kulima bidhaa nyingi sana, zabibu nyingi, lakini lengo letu tokea mwanzoni katika kuongeza thamani kwamba hao ndo soko ambalo tushikamane nalo ili wapate kimbilio. Kwa sisi tukajikita hapo kwamba kuhakikisha wakulima wadogo wadogo wote na hao wakulima wa kati, sisi tunawatengenezea soko la uhakika, na tunashukuru Mungu imekuwa hivyo.
Mna uhakika kiasi gani wa upatikanaji wa malighafi na hali ya kuwa tunajua kwamba endapo kama bidhaa inahitajika kwa wingi sokoni, basi pia malighafi inatakiwa iwe nyingi. Mmejihakikishia vipi uhakika wa malighafi ambayo nyinyi mnaitumia katika utengenezaji wa mvinyo wenu?
Tuna mahali siku zote ukiona umeingia mbele na ukajipa jukumu la kufanya kazi na wakulima, haswa hawa wadogo wadogo na wakati mmoja, anatakiwa uwaaminishe kwamba una uwezo wa kununua bidhaa zao, uhakikishie soko. Ile inawapa wao nguvu ya kuweza kutunza mashamba yao kwa bidii na kuweza kusikiliza yale maelekezo ambayo tunakuwa tunawapatia. Sisi peke yetu tusingeweza, kwa sababu kuna changamoto za kifedha kama anavyokuambia. Kwa hiyo lazima tutarudi kwa wadau wetu ambao wanakuwa wanatuwezesha kifedha. Kama mwanzo nilivyokuambia kuna changamoto kadhaa ambazo tunapitia. Sasa kuna wadau ambao wamekuwa wakitusaidia, especially TADB, wamekuwa ni msaada mkubwa kwetu kwa sababu wao ndio waliotutengenezea uaminifu hata kwa wakulima wadogo wadogo kwamba tukipeleka bidhaa Kisitu Winery tuna uhakika wa kulipwa.
TADB waliingia wapi hasa na lini mmeanza kufanya kazi na TADB?
Naam, TADB mwanzo kabisa baada ya kujenga kiwanda tukajikuta tunahitaji bidhaa za kisasa, vifaa vya kisasa vya kuchakata wine, kuchakata zabibu mpaka kuja kuwa wine. Na ukifuatilia hivyo vifaa sio vifaa vya bei rahisi. Kwa tukapata changamoto ya kifedha. Mtaji ambao ulikuwa umetarajia iwe, unaona kabisa hautaweza kufikia lile lengo ambalo ulikuwa unalihitaji.
Sahihi.
Hapo ndipo tulifikiri kwamba sasa tunahitaji kutafuta mdau ambaye ataweza kutushika mkono ili sisi tuweze kulifikisha ile lengo. Moja ikawa kwa ajili ya sababu tunahitaji vifaa vya kisasa. Lakini pili tunahitaji kuzalisha bidhaa bora. Cha tatu tunahitaji kuaminika kwa wakulima. Haya mambo yote yanahitaji fedha. Kwa pesa zetu au mtaji wetu ambao tulianza nao ingekuwa ni changamoto kwanza. Ndipo tulipofikiri kwamba tuwafikie TADB ili waweze kutushika mkono, na hususan yeye ni benki ya kizalendo, I mean ni institution ya kizalendo ambayo ipo kwa ajili ya kuinua Watanzania, especially vijana kama sisi. Kwa hiyo tukaifikia, tukawapelekea malengo yetu mezani, na tunashukuru Mungu alielewa malengo yetu na wakawa tayari kutembea na sisi bega kwa bega.
Kwa maana safari yenu ya kiwanda hiki ilianza sanjari na nyie kufanya kazi na TADB.
Sahihi kabisa.
Sawa, sasa tunataka tufahamu baada ya kuingia katika mchakato wa uchakataji na ufanyaji wa biashara mkiwa na mshirika wenu TADB, vitu gani ambavyo mlivifanya na TADB aliingia moja kwa moja hapo na bila shaka mkaona matokeo ambayo ni chanya ukilinganisha na vile ambavyo picha mlivyokuwa mnaiona awali?
Yes, kwanza tulikuwa na bajeti kubwa sana ya kununua matenki ya kisasa ambayo yanafaa kuzindika wine. Je, zabibu zikishavunwa, zikishachakatwa kuwa mchuzi, ule mchuzi ili uje kutengeneza wine bora ni lazima uwe na matenki ya kisasa. Kuna matenki special ya kuhifadhi wine. Kwa baada ya kufanya research tulikuwa na matenki ni gharama sana. Lakini pia kuna uhitaji wa mashine. Kuna mashine za kufanyia packaging, kuna mashine za kuchakata hizo zabibu kuwa mchuzi. Vifaa ambavyo vyote ni gharama sana. Kwa kwanzia tumeingia katika ushirikiano na TADB, tumeweza kupata hivyo vitu vyote. Yaani naweza nikasema kwa 70% tumeweza kufikia yale malengo ya kwanza ya kuhakikisha vifaa vyote vya uchakataji wa zabibu tukafanikiwa. Kwa tumeona mabadiliko makubwa, lakini kiachana na vifaa tumepata pia advantage ya kuaminika kwa wakulima, kwa sababu sasa tukawa na uhakika tuna uwezo wa kuchukua mzigo mkubwa kwa wakulima na tuna uwezo wa kuwalipa. TADB wapo wanashirikiana na sisi, wametuhakikishia. Maana tunafanya idadi ya wakulima ambao tulianza nao ni tulianza na wakulima wasiopungua 50. Sasa hivi tuna wakulima wengi sana na ambao bado tumekuwa tukienda nao vizuri kwa sababu tumewahakikishia malipo na tumejenga uaminifu kwao, lakini yote ni kwa sababu tunashirikiana na wadau wetu TADB.
Kuna mtu anaweza akawa na mashaka au maswali, uwezo wa uzalishaji wa zabibu hapa nchini, lakini pia na mahitaji ya kiwanda chenu yanalingana vipi hapo? Kwa hiyo natamani kufahamu sasa, na mimi nikiwa naongea kwa niaba yao, kiwanda kinahitaji kuzalisha kwa kiwango gani na uwezo wa upatikanaji wa zabibu kutokana na watu ambao mnaofanya nao kazi, kwa maana ya wakulima, ni wanazalisha kwa kiwango gani na vipi ambavyo mnaweza kuamiliana kwa pamoja ili mradi kila mmoja apate kile anachokihitaji.
Sawa sawa. Moja ya fursa ambayo wakati tunafanya research kabla ya kuweka kiwanda, tuligundua wakulima wa zabibu ni wengi, lakini soko la kuuzia zabibu ni chache.
Ni chache.
Kwa tukajihakikishia upatikanaji wa zabibu, na baadhi ya wakulima walikuwa nakata tamaa kuendelea kulima zabibu kwa sababu ya uhaba wa soko.
Soko, sawa.
Sisi tumeweka kiwanda ambacho TADB wametuwezesha kupata matenki yenye uwezo wa kuvuna capacity ya lita 500,000. Lita 500,000 za mchuzi zina uwezo wa kuhifadhiwa.
Kwa muda gani? Kwa muda gani?
Hiyo tuna uwezo wa kuvuna hizo tenki za lita 500,000. Kawaida wakulima ambao tunafanya nao kazi, una uwezo wa kuvuna lita 400,000, 300,000 kwa msimu mmoja. Kwa msimu mmoja. Hao ni baadhi ya wakulima ambao tunafanya nao kazi. Sasa unavyoendelea kuzalisha na kuingiza bidhaa sokoni, inamaanisha matenki yanapungua, yanaweka tena uwezo wa kuzalisha wa kuvuna lita 300,000 au 400,000 zaidi msimu mwingine. Kwa hiyo uhakika upo kwamba tuna uhakika wa kupata bidhaa kwa sababu tuna listi ya wakulima ambao tunaishi nao vizuri na tunawatunza, kuwaelimisha jinsi ya kutunza hizo zabibu, lakini kwa uwezo wa matenki tulionayo tunakuwa tunawahakikishia wao kwamba bidhaa zao lazima tutavuna, lazima tutahakikishia soko hapa Kisitu Winery.
Sawa, Kisitu Winery kama mtengenezaji wa mvinyo, lakini pia ikiwa inafanya kazi na wakulima, yani ni kitu gani au changamoto gani ambazo kabla ya nyinyi kuingia wakulima walikuwa wanakumbana nazo, ukiachana na soko tu? Je, kuna ujuzi mwingine mmeongeza, labda maarifa ya upatikanaji wa zabibu bora shambani na kuongeza thamani ya ile malighafi ambayo inayopatikana, au vitu gani ambavyo kama kiwanda ninyi pia mnawapa wale wakulima tofauti na kuhakikishia soko tu?
Sawa sawa. Tuna utaratibu moja, tuna wakulima wetu ambao tunavuna bidhaa kwao wote tunawatambua na tuna utaratibu wa kutembelea masoko yao.
Sahihi.
Kwa nini tunatembelea masoko yao? Kwa sababu mwanzoni, moja ya kitu ambacho tulisaidiwa na tulipewa msaada mkubwa na TADB ilikuwa ni kupata wataalamu wa hili zao la zabibu. Kwa ikawa ni chachu kwetu kwamba ule utaalamu ambao tuko nao, ili na sisi tuweze kuzalisha kitu ambacho kina uwezo kushindana kimataifa, lazima tuwafikie wakulima wetu na kuwaelekeza. Tunawapa elimu jinsi gani ya kukatia zabibu zao, jinsi gani ya kuzitunza, jinsi ya kupiga dawa. Kwa hiyo wanaelewa, wanafaidika kwa kupata elimu ya kuweza kupata mavuno mengi, lakini pia kupata zabibu ambazo zina ubora. Sawa.
Mmeshuhudia ongezeko la wazi kwa uzalishaji kwa wakulima toka mlivyoanza nao mpaka kadri mnavyozidi kwenda kutokana na ujuzi ambao mnaongezea?
Ndio, mabadiliko yapo, maongezeko yapo. Kuna wakulima ambao toka tumeanza uzalishaji mtu alikuwa anavuna, unaweza ukapata lita 20,000 kwake, lakini sasa hivi huyo mtu akivuna zabibu zake unaweza ukapata hadi lita 50,000 kwake. Mtu mwingine alikuwa na uwezo wa kuvuna lita 5,000, lakini sasa hivi anaweza akavuna lita 10,000. Kwa hiyo ongezeko ipo na tunaona mabadiliko, na hata katika listi yetu ya kuwalipa wakulima unakuta mkulima ambaye alianza kwa kulipa labda milioni 10 ameanza amesogea sasa analipa milioni 20, aliyekuwa analipa milioni 20 amesogea. Kwa hiyo tunanufaika na tunaona kabisa kwamba sisi tunaenda tukikua na wakulima wetu wanaenda wakikua.
Sawa. Jambo zuri sana. Na vipi sasa turudi sasa kwenu ninyi?
Ndio.
Tayari mna sehemu na soko la uhakika, mna maana sehemu ya kupata malighafi, lakini baada ya uzalishaji sasa nyie ni mbinu gani ambazo mnatumia kupeleka bidhaa zenu sokoni na soko lenu limekaa vipi hasa?
Sawa sawa. Moja, kwa sababu tulikuwa malengo yetu ilikuwa ni soko la ndani na soko la kimataifa. Kwa kutokana na ubora wa bidhaa naweza nikasema siku zote kuna changamoto kuingia sokoni. Bidhaa mpya inapoingia sokoni kunakuwa na changamoto, lakini hatujapata changamoto kubwa kwa sababu baadhi ya watu ambao wanaelewa ubora wa wine wakifika wakijaribu wine yenyewe wanaona kabisa hii ni wine ambayo itafanya vizuri sokoni. Kwa tumezingatia sana ubora, imetusaidia kuto kutumia nguvu kubwa sana sokoni. Sokoni naweza kasema market share yetu sio kwa muda ambao tumeanza kuingiza bidhaa sokoni sio mbaya. Tunashukuru graph yetu inaenda ikikua. Tumeanza na soko la ndani ambalo sasa hivi inafanya vizuri, Festival Wine inafanya vizuri. Sasa hivi ni bidhaa moja ambayo ndo tumeingiza sokoni Festival Wine, lakini zipo bidhaa zingine ambazo zinakuja zitakazokuwa zinazalishwa hapa Kisitu Winery. Kwa kweli sokoni imekubalika. Sokoni imekubalika na tunapata wadau wengi wanaodili na vinywaji wanaohitaji kufanya kazi na sisi. Ndio.
Sawa. Tunafahamu kiwanda hiki kipo hapa Chamwino na kama sera ilivyo ya taifa, lakini pia si taifa tu, hata katika wadau mnaofanya nao kazi TADB, ni lazima sehemu popote ambapo wanafanya kazi watu wa pale wanufaike kwa namna moja ama nyingine. Wakazi wa hapa wamenufaika vipi na uwepo wa kiwanda chenu hapa katika eneo hili la Changani tu?
Moja ya kitu kikubwa cha kujivunia, moja ni kuipunguzia serikali adha ya ajira, kwa sababu kiwanda 90% kinafanya kazi na wanakijiji wanaozunguka eneo hilo la Chinangali tu. Kwa hiyo karibu watu wetu wa production wengi ambao tunawatumia, wafanyakazi wetu wengi, karibu wote wanatoka kijiji hiki cha Chinangali tu. Kwa hiyo hiki kijiji kimenufaika na ajira. Ukiachana na ajira zile za kitaalamu, lakini kitu kingine ni ushirika wa sisi na kijiji. Tumekuwa ni washirika wakubwa sana. Sasa hivi tumekuwa wadau wakubwa sana wa masuala ya maendeleo ya kijiji. Maendeleo sehemu yote ambayo yanatakiwa yafanyike, sisi na wadau wa kwanza kuhusika na kufanya chochote katika kijiji, maendeleo ya kwenye masuala ya shule, mahospitali. Kwa kweli kijiji tunaamini kijiji kimenufaika na uwepo wetu, na sisi tunanufaika na uwepo wa kijiji hiki, na tunajivunia kufanya uwekezaji kwenye kijiji hiki cha Chinangali tu.
Festival Wine chini ya Kisitu Winery, maono yenu ni yapi hasa katika masiku ya usoni?
Kwanza tunaona kwa sababu tuko na mdau ambaye yuko tayari kushirikiana na sisi TADB. Tunaamini hiki kiwanda siku si nyingi tutaanza kiona hakitoshi, kwa sababu market share kila siku inaongezeka na tutahitaji kufanya ongezeko la uzalishaji, tutahitaji matenki mengi zaidi ili tuweze kufanya vizuri soko la kimataifa. Tunaamini ni wine nyingi sana zinatoka nje ya nchi zinakuja Tanzania, lakini sisi tumejitahidi kwa ubora zaidi, kwa ubora wa zabibu zetu ambazo zinapatikana Tanzania, kutengeneza bidhaa ambayo hata huyo mtu wa nje ambaye anatoka sehemu ambayo wine zinatengenezwa akijaribu wine ya Tanzania aseme Tanzania kuna wine bora. Na sisi tunatamani tuingie kwenye soko la kimataifa kushindana kwa kutumia bidhaa yetu ya Tanzania. Kwa tunaamini siku zijazo wadau wetu TADB watatushika mkono tuongeze hata capacity ya wetu, tufike hadi ya uwezo wa kuvuna hata lita milioni 1, milioni 2. Kwa tutawafikia wakulima wengi zaidi, lakini pia tutakuwa tumeongeza ile chachu ya watu kutamani kuingia kwenye zao la zabibu, kwa sababu tunaamini kwa uwepo wetu, kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha, ndivyo tunavyoweza kuvutia wawekezaji wengi kwenye masuala ya kilimo.
Ukiwa kama general manager wa Kisitu Winery hapa, nataka nizungumzie wewe kama general manager na si kama kiwanda, kufanya kazi na TADB Bank, lakini pia na ukilinganisha na namna ambavyo taasisi za kifedha zimekuwa zikifanya kazi, TADB umeona wapi wameleta utofauti hasa katika kuhudumia sekta hii ya kilimo na hususan kwenu ninyi wazalishaji?
Ndio. Moja, TADB wamekuwa ni institution ambayo haina uvivu kuwafikia popote mnapokuwa na changamoto. Unajua, ukijishajiingiza kwenye masuala ya mikopo unahitaji usimamizi masuala ya fedha, lakini TADB wamekuwepo pale kutuhakikisha wanatusimamia masuala ya fedha yaende sawasawa kama vile tunavyopanga ili tuweze kutimiza lengo letu. Lakini pia TADB wamekuwa bega kwa bega kwenye masuala ya elimu. Tunavyotaka elimu kuhusu wakulima, kuelimisha wakulima namna ya kuweza kutunza bidhaa zao. Tukitoa proposal kama hiyo, TADB wanakuwepo pale kuungana na sisi kuhakikisha wakulima wanafikiwa na wanaelimishwa. Kwa kweli wamekuwa wakijitoa sana, na mimi ninaweza kaa ndo chachu ya kuona kiwanda kinazidi kuendelea kila siku. Kwa naweza nikasema kwamba TADB kwa kuungana na sisi, kwa kushirikiana na sisi, imekuwa ni chachu ya kubadilisha hayo yote, kwa kuanzia mkulima mdogo kumfanya awe mkubwa, au kumfanya atoke kuwa mkulima mdogo aingie mkulima wa kati, lakini pia na sisi kujiamini kwenye uzalishaji wetu kwamba tuna watu ambao wanatuangalia kwenye masuala ya fedha na wanatuguide tuweze kufanya kile kitu ambacho kinastahili.
Sasa kuna msemo maarufu sana watu wanaosema keki kwenye kilimo ni kubwa sana.
Sahihi.
Na vijana wamekuwa kila siku wakihimizwa. Natamani sana uongee na vijana moja kwa moja ukiwaambia wewe umeona nini kwenye sekta ya kilimo, kitu gani ambacho unaweza ukawaambia kwa sekta ya kilimo, na hasa tukiwa tunaelekea katika sikukuu ya Nane Nane, lakini pia TADB akiwa anatimiza miaka 10 kama mshirika muhimu sana wa kilimo, mifugo na uvuvi.
Kama kijana wa Kitanzania, nachoweza kuambia vijana wenzangu, fursa kwenye kilimo ni nyingi sana. Mnyororo wa kuongeza thamani una fursa nyingi sana. Hatusemi uende shambani ukashike jembe ulime, lakini katikati kutoka kuwa zabibu mpaka kuwa bidhaa ambayo inatakiwa ingie sokoni, fursa ni nyingi. Kuna watu wanaonunua bidhaa wanafanya kuwa wanazichakata kuwa mchuzi, ni biashara. Kuna watu wanauza michuzi kwa watu wenye viwanda, anatunza mchuzi wake vizuri, unakuwa unaongezeka ubora kadri unavyozidi kukaa. Baada ikifika wakati anauzia wale ambao wanatengeneza wine.
Ni fursa ya kwanza, lakini fursa ya pili, kuna utengenezaji pia wa wine. Tunaweza ukaingia kama TADB hapo, andika andiko lako vizuri, naenda TADB, kaa nao mezani, wape mpango kazi wako, unataka ufanye nini, unataka ufanye, umsaidieje mkulima. Kama sisi tulivyokaa chini tukaona tumsaidie mkulima apate sehemu ya kuuza bidhaa zake. Kwa na yeye anapokuja na huo mpango kwa hapa Dodoma, bado fursa ni nyingi, bado fursa zipo. Kwa nashauri vijana wenzangu, tuje tutembee, tuangalie Dodoma kuna fursa gani, mkulima kutoka zabibu inauzwa zabibu yenyewe kama hivyo, kwa nini iendelee kuuzwa zabibu sokoni kama matunda? Au utoe kutoka zabibu uibadilishe kuwa wine na iingie sokoni. Kwa mimi nawashauri vijana tuangalie hizo fursa.
Mimi nakushukuru sana Mr. Sanga, nimefarijika sana kuzungumza nawe na bila shaka nadhani vijana wamesikia na wataitika pia.
Asante sana. Kweli. Sawa sawa.
Nilikuwa nikizungumza na Mr. Sanga ambaye ni General Manager kutoka hapa katika kiwanda cha Kisitu Winery kilichopo hapa Chamwino mkoani Dodoma, na bila shaka wewe umepata kunufaika vingi sana kutokana na kile ambacho sisi tumekuwa tukikizungumza hapa. Kama tulivyosema kwamba keki kwenye kilimo ni kubwa sana na inakusubiri wewe tu kufanya maamuzi na kuamua. Ni miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, lakini pia ni maonyesho ya 32 ya Nane Nane ambapo tunatarajiwa pia kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, tukianzia hapa makao makuu ya nchi Dodoma, Arusha, lakini pia bila kusahau Morogoro, bila kusahau pia katika